Katika kaguzi hizi tumefanikiwa kukamata dawa ambazo haziruhusiwi kuuzwa katika maduka ya dawa muhimu, ambayo kama nilivyosema kwa mujibu wa kanuni ya 63 ya mwaka 2015 zinakatazwa kuwepo hapo. Kwa hivyo dawa hizi tumeziondosha na kuziteketeza kwa njia ya donation au kwa njia ya ugawaji katika gereza hili la Tabora Uyui. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapa onyo wafanyabiashara wote wasio waaminifu kwa kuendelea kuuza dawa zisizoruhusiwa katika maduka ya dawa muhimu. Ipo kanuni kama nilivyosema, kanuni ya 63 ya mwaka 2015 inaelekeza mahala sahihi pa kuweka dawa. Kwa wewe mfanyabiashara ukikutwa unauza dawa ambazo haziruhusiwi, ni kinyume cha kanuni hiyo iliyotajwa. Adhabu mbalimbali zinaweza kuchukua dhidi yako ikiwemo kufutiwa leseni. Tunafanya kazi kwa ukaribu na Baraza la Famasi. Kwa hivyo pale ambapo tutabaini mfanyabiashara amekuwa akijirudia rudia kwa na makosa namna hii, basi unaweza kuwasilisha taarifa hiyo kwa Baraza la Famasi na kufutiwa leseni yako. Lakini pia yako makosa mengine mbalimbali ambayo yalibainika ikiwemo kuuza dawa zisizosajiliwa na pamoja na dawa za serikali. Makosa haya yote kwa pamoja yanaweza kupelekea wewe kufikishwa mahakamani na kuchukua hatua za kisheria. Nichukue fursa hii kumshukuru msaidizi wa mkuu wa gereza kwa kukubali kupokea dawa hizi ambazo zina thamani ya milioni 43 na zimekamatwa kutoka katika halmashauri mbalimbali kufuatia kukiukwa kwa kanuni ya 63 ya makundi ya dawa ya mwaka 2015. Kanuni hii inaelekeza dawa zipi zinapaswa kuuzwa kwenye duka la dawa muhimu, dawa zipi zinapaswa kuuzwa kwenye pharmacy na dawa zipi zinaweza kuuzwa kwenye maduka ya kawaida kwa maana general sale medicines. Kwa hivyo TMDA kanda ya Magharibi ilifanya ukaguzi katika halmashauri mbalimbali ikiwemo hapa halmashauri ya manispaa ya Tabora, Igunga, Nzega, halmashauri ya Mpimbwe, Mpanda, lakini pia katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Labda tu msaidizi wa mkuu wa gereza nikutoe hofu na nikuhakikishia kwamba dawa hizi ni salama na zinafaa kwa matumizi ya binadamu, isipokuwa tu ziliwekwa katika eneo ambalo sio sahihi.
Kwa ujumla tunashukuru sana kwa msaada wa dawa hizi mlizotoa. Nasema hivi kwa sababu tuna upungufu mkubwa wa dawa katika kuwahudumia wafungwa, ambao wafungwa tunao wengi sana ambao wanaumwa, lakini kwa dawa hizi ambazo mmezileta kwetu sisi, ninaamini kwamba zitaondoa tatizo la matibabu kwa wafungwa kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu dawa ni nyingi na dawa ambazo tunasema ni potential katika kuwatibu wafungwa. Pia ninaahidi kwamba wale wote watakaokuwa wanastahili kuzipata hizi dawa, kama nilivyosema, watu wengine wa nje pia watanufaika, tutawatibu bure, kwa sababu hizi dawa tumepata bure na pia tutawapa dawa bure. Niahidi kabisa mimi mwenyewe nitasimamia kuhakikisha kwamba dawa hizi hazitatumika kinyume na taratibu, kwa maana kwamba wizi, kwamba dawa hizi zitaibiwa au zitachepushwa kwenda sehemu nyingine, haiwezekani. Mimi mwenyewe nitasimama kidete kuhakikisha kwamba dawa hizi zinatumika kwa namna na kwa kadri ambavyo mlivyoazimia. Nawashukuru sana TMDA kwa kuliangalia gereza Uyui kwamba linastahili kupewa msaada huo. Kuna sehemu nyingi mngeweza kupeleka, lakini kwa sababu mmechagua gereza Uyui ambalo kweli lina wahitaji, basi na mimi pia nawashukuruni sana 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 sana. Naomba muendelee na moyo huo huo pale mnapoona mnapohitaji kutusaidia sisi kama gereza Uyui, kwa sababu tunahitaji, tunatibu wafungwa, basi mtusaidie. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru tena. Asanteni, asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.